Kutokea makao makuu ya TZA Palm Village Mikocheni jijini Dar es Salaam. Leo nakukutanisha na mrembo wa Kitanzania Zubeda Hamis Kimaro. Yeye ni mkazi wa Kahama Manispaa, ni video vixen ambapo jina lake la kujipatia ugali ni Zuu Money. Mengi yamefunguka akiwa nasi, ikiwemo historia ya maisha yake na ni nani aliyemshika mkono na kumwambia Zuu Money, wewe unafaa kuwa video vixen. Harmonize ametajwa, Gigy Money ametajwa, Drake ametajwa na Davido kutokea Nigeria pia ametajwa na Zuu Money. Vipi kuhusu changamoto ambazo anakumbana nazo katika sekta nzima ya kuwa video vixen, ikiwemo katika ngoma mpya ya Harmonize ya Serious Love ambayo inafanya vizuri katika upande wa YouTube na katika mitandao mingine pia, ambapo Zuu Money amehusika kama video vixen mkuu katika kichupa hicho.
Kwa majina naitwa Zubeda Hamisi Kimaro, ni mkazi wa Kahama ambao ni manispaa. Familia yangu, babangu na mamangu ni wenyeji wa Kilimanjaro, ila wapo kikazi Kahama na mimi nimezaliwa Kahama. Ya, huyo ndo mimi.
Hongera sana.
Asante.
Naam, sasa hii jina la Zuu Money limetokea wapi?
Zuu Money ni yani hiyo money, yani Zubeda kwa kifupi ni Zuu. Hiyo money tu ndo imeongezeka. Ya, kwa hiyo nimeongeza tu money kwa sababu ni jina fulani nalielewa sana.
Kwa Zubeda Pesa.
Yeah.
Ni mtu wa mtonyo sana.
Napenda. Ndio maana.
Sawa, kwa sasa maisha yako yapo wapi?
Kwa sasa hivi bado nipo Kahama.
Bado upo Kahama.
Yeah.
Na leo tunafanya interview ukiwa Dar es Salaam.
Nimekuja tu, lakini sio kwamba nahitaji kukaa Dar es Salaam, hapana, nipo Kahama. Sana nakaa Kahama.
Sawa. Na ushawishi wa kuingia kwenye sanaa ulianzia wapi?
Ushawishi alionifanya mimi mpaka nikapenda zaidi na nikapenda sana na zaidi sana ni msanii Gigy Money. Ya, Gigy Money ndo alinifanya mimi nikapenda sana kuwa hivyo, yani the way alivyo yeye. Yeah, na that's why my name Zuu Money, Gigy Money. Hivyo yani.
Kwa hiyo umetaka kuwa diwaji na kabisa.
Yeah. Kwa sababu nampenda sana. Yeah, na namkubali.
Na ulianza kumkubali ukiwa Kahama au ulivyokuja Dar?
Nilianza kumkubali toka nikiwa Kahama tena shule, bado nasoma. Yeah.
Wakati huo uko kidato cha ngapi?
Nimeanza Gigy kuanza kumkubali nikiwa form 2. Yeah, lakini nilikuwa napenda toka zamani, napenda hayo mambo, ila nikaangalia nisimame na nani. Nikaona Gigy kwa sababu Gigy anashare vitu fulani na mimi. Hivyo ndo maana namkubali.
Tumemzoea Gigy ni mtu wa vituko vituko, kuna muda anaimba, kuna muda kaingia huku katokea huku, na wewe unaimba pia.
Kuimba hapana. Mimi siimbi. Hapo kwenye kuimba hapana, ila napenda tu akifanya kazi, akiwa vixen, anavyopendeza na huwa yani.
Na kwa mara ya kwanza ni nani alikushika mkono akasema wewe unafaa kuwa video vixen?
Kwa mara ya kwanza alionishika mkono akaniambia kabisa unafaa na unafiti ni Harmonize.
Ilikuwaje?
Harmonize nilimwambia anaweza kufanya. Akaniambia basi sawa, tutafanya, tutaona.
Hapo unatuambia alikwambia unaweza, ulimfuata sehemu ama ilikuwaje? Watu wanatamani kujua historia yenu.
Ilikuwa kwenye show ya Club Tour. Alikuwa anapita mikoa mikoa, akafika mpaka Kahama Club Tour. Nilienda kuangalia show yake. Baada pale kuangalia show ana perform nini namuona na mimi namkubali sana Harmonize. Na nilikuwa na wish sana kufanya naye kazi. Kwa hiyo pale alipokuja nikaona sasa hii ndio chance yangu mimi. Hamna chance nyingine, maana Kahama tu Dar ni Harmonize, vitu vitu tofauti. Kwa hiyo nilivyomuona pale nikasema hapa pa tadili naye. Kweli alipomaliza kuperform nikamfuata, nikamface, nikamwambia mimi ni shabiki yako na kukubali sana, napenda kazi yako na na wish siku moja nifanye kazi na wewe. Japokuwa mimi ni wa mkoani lakini na wish na nina kitu. Akasema okay sawa. Tukabadilishana contact. Tukaanza kuchat, ndo akaniambia kwamba kuna issue ya kazi, njoo tufanye. Nilikuja kwa ajili ya kufanya kazi ya Mandakiwe, video ya Mandakiwe. Kwa hiyo nilipofika nimeshoot Mandakiwe, Ibra tena ikajitokeza kazi ya Ibra. Ibra akapenda kufanya tena kazi na mimi. Na ndio maana tukafanya Jipinde kama ulivyoona. Nimefanya Jipinde, Jipinde ni nzuri, ikapendeza, aka enjoy, yani akatamani tena tufanye tena kitu kingine, ndio tukafanya hiyo Serious Love na ndio ikawa kama ilivyokuwa.
Kweli imekuwa serious love. Naona mpo trending sasa hivi.
Na ikawa serious kweli.
Mpo trending kama namba 5 hivi.
Ndio.
Hongereni sana.
Asante.
Sawa, wakati unamfuata Harmonize, ulikumbana na vikwazo gani? Maana tumezoea wasanii wetu ulinzi ni mkali, wanalindwa. Wewe ilikuwaje kwako?
Kwa sababu ilikuwa ni club tour. Kwa hiyo kila anachokifanya mimi namuona. Kwa hiyo nilijaribu nikajipenyesha, nikakutana naye, tukaongea hivyo yani.
Kweli ulikuwa nani?
Nilikuwa na nia ndio sana, yani sana sana. Nikaona sasa hii ndio chance yangu. Nisipoongea naye leo sidhani kama tena atapata tena labda muda, atakuja labda ataongea. Atakuja kufanya labda show sikudhani. Kwa hiyo nikaona hapa, hapa hapa. Yeah.
Wakati unakutana na Harmonize ulishawahi kufika Dar es Salaam ama ilikuwa bado?
Before nilikuja tu kuna ndugu zangu hapo huko. Kwa hiyo nilikujaga tu kama nikakaa wiki mbili, nikarudi Kahama. Kwa hiyo Harmonize alivyokuja ndo alivyoniita sasa kuja kufanya kazi ya Mandakiwe, ndo nikawa nimekuja tena kama kwa mara ya pili Dar es Salaam.
Na wakati unaondoka Kahama unakuja Dar, nyumbani uliaga vipi na majirani zako, marafiki uliwaambia naenda wapi?
Nyumbani niliwaambia kwamba kuna kazi nimeitwa na Harmonize nikafanye. Kwanza wali surprise. Harmonize mpaka wewe. Okay, ila walihisi kama sijui nawatania, maana mimi matani wengi. Matani wengi sana. Sijui walihisi nawatania lakini ndio hivyo. Niliwaambia wakasema okay sawa, tunakuombea sie. Sawa, kweli nikaja nikafanya. Kafanya, oh, wakaona okay, kumbe iko hivi. Okay, kumbe uko serious, yeah. Hivyo.
Na kabla ya kuambia unaenda kwa Harmonize, pengine walishawahi kukuona ukijihusisha na vitu kama hivyo, hasa ya kuwa video vixen?
Ndio, kwa Kahama sijawahi kufanya video na mtu yoyote Kahama kwa sababu nilikuwa naona kama hapana. Ndio, sijaona bado, sio kwa ubaya, lakini nilikuwa naona kama hapana, yani level kama yani mimi naona kama nina kitu sana kuliko wao tena. Kwa kama video zao kama mimi sijazielewa kwa kweli. Yeah, hivyo yani. Kwa Kahama nilikuwa napenda sana mambo ya photo hivyo, yani picha, location, naingia sana location, nafanya sana fashion nini ile model na hivyo design hivyo. Nilikuwa napenda sana. Kuna sometime ilifika muda mtu ana saluni yake, anatengeneza nywele zake, ananiita mimi. Njoo vae, navaa, napigia picha nywele, napigia picha nguo za maharusi kwa Kahama hivyo, yeah.
Ilikuwa ikikulipa?
Hapana, kwa sababu jamani mtoto wa fulani, njoo. Njoo uvae. Njoo uvae tupige tu picha mbili tatu. Hivyo yani inakuwa sio kwamba kwa kunilipa, ila kwa ananiita tu njoo. Kujuana juana sana.
Kuwa karibu na Harmonize, Konde Gang, kwako wewe ni vipi kumesaidia kuinua uchumi wako wa kimaisha na kukutengenezea nafasi mbalimbali?
Kwa kufanya kazi na Harmonize kwangu ni kama baraka, sijui niseme imenifungua na imenipanua sana, watu wamenifuatilia fuatilia hapa katikati, wametamani kunijua mimi ni nani, hivyo yani. Kwa hiyo ni kama imekuja kwangu kama bahati. Imekuja na ni bahati kweli. Sijaanza pabaya, sijui hustle sana, sijatumia nguvu, hivyo yani ilikuja tu ni kama bahati. Yeah.
Na ushafanya kazi na wasanii wote wa Konde Gang ama bado?
Nimefanya kazi na Ibra na Harmonize tu. Yeah.
Wengine?
Wengine bado sijabahatika kufanya nao kazi.
Anakulipa shilingi ngapi ama ni siri yako?
Kwa kazi ananilipa kwa sababu ananilipa sana, ananitoa Kahama, ananileta Dar es Salaam, nafanya kazi na narudi tena na ananilipa. Ananilipa sana, sema siwezi kusema ananilipa shilingi ngapi kwa sababu ni private.
Ni kama miaka mingapi hivi tangu ukutane naye?
Yaani toka nikutane na Harmonize sijafikisha mwaka. Ni kama miezi 6. Miezi 6.
Na nimesikia tayari ushaanza na kujenga kwa video 5 tu za Harmonize.
Yeah. Ndiyo, ni kitu kikubwa kutokea kwenye video ya Mandakiwe, sio kitu kidogo, sio kitu kirahisi. Yeah. Hivyo.
Kuna lugha mle imetumika kwenye video ya Mandakiwe ya Kizulu. Naona kifahamu Kizulu?
Hapana. Hapana, hapana, hapana.
Changamoto gani ambazo huwa unakumbana nazo ikiwemo hiyo ya lugha?
Hiyo lugha, maana mimi unaambiwa tu kwamba video inakutaka wewe. Yaani inakutaka kwamba wewe uwe kama upo kwenye party, una party. Kwa hiyo unatakiwa uvae husika una party. Kwa hiyo utapati. Huwezi Mandakiwe ukaanza kulia. Mandakiwe hivyo yani mpo ndani mna party, mnafanyaje, mna pop, unajua ile? Yeah, kwa hiyo inakutaka upop, party, uenjoy, yani Hivyo yani.
Kati ya hizo video ambazo tunaingia paka kwenye Serious Love, ni video gani ambayo imekuvutia zaidi wewe mwenyewe ukiwa kama video vixen?
Kwangu mimi video iliyonivutia sana ni Serious Love. Kwa sababu ndo video yangu ambayo naielewa sana na yani ilikuwa kama challenge kwangu kubwa sana. Yani kwamba naambiwa nafanya kazi na Harmonize Serious Love yani. Na kwanza ndo mara yangu ya kwanza kushoot naye. Nimeshoot naye kwenye Serious Love. Mandakiwe tulikuwa kama girls wanne. Kwa hiyo ile ilikuwa ni mimi na yeye main character ni wawili tu. Kwa hiyo jinsi ya kumchezesha yule kaka nikawa nawaza nitamweza, nitaweza kufiti naye, maana mimi ndo naanza tu. Kwa hiyo sikujua kama ninaweza kama nitafiti naye, yani nilikuwa na nimefanya yani kwa juhudi sana sana sana. Yeah.
Sana waga unakutana na changamoto gani hasa unapokuwa na wasanii wakubwa kama hivyo Harmonize kutengeneza naye video?
Changamoto ndo kama hivyo, msanii mpaka akuelewe, afanye kazi na wewe. Ndio maana nakwambia Harmonize mimi ni kama kanitoa yani sehemu moja kanipeleka sehemu nyingine, kwa sababu kanitrust sana kunipa uhusika kwenye video yake mimi, kanitrust sana, na kwa sababu aliona nina kitu na niko serious. Yani ikija kwenye swala la kamera niko vizuri na niko serious sana. Nikishaambiwa haya tembea na hichi kitu, natembea nacho kweli. Hivyo yani.
Hivi kuna vigezo gani waga wanavitumia kusema huyu anafaa kuwa video vixen na Harmonize yeye mwenyewe akavipitisha kusema huyu nafaa niwe naye?
Wanaangalia, wanajua kuvaa uhusika bro. Huwezi ukaambiwa uwe serious love alafu hujavaa uhusika wa serious love. Kwa sababu serious love mimi yani kwanza kuna vitu ambavyo sikuwahi kuviona ndo nimeviona nili surprise. Yeah, kama nini ile issue ya kuletewa chuma lile. Lakini nilivyoliona sikushtuka sana, nikasema hili nalimudu hili, nitapita nalo. Na kweli nikapita nalo. Na ilikuwa Ivan ni director akiniambia action, mpaka anasema wewe kwani ushawahi kufanya video before au? Nikamwambia hapana, yani ndo nimeanza, yani ndo video yangu ya kwanza. Mpaka ana surprise mwenyewe. Yeah.
Sawa, na nyumbani pengine una wadogo zako, familia ikoje?
Nyumbani ndio, nyumbani kwetu sisi tumezaliwa tuko 6, girls watatu, boys watatu. Yeah, kwa hiyo mimi nina wadogo zangu na nina dada yangu kwanza, yeah.
Na pia unahudumia familia vizuri.
Yeah, ndio. Yep.
Sawa. Sasa hivi katika muziki wa Tanzania tunashuhudia kuna makundi, kuna Konde Gang, kuna Wasafi, sijui kuna nini, kuna nini, kuna nini. Ikitokea msanii wa kundi fulani nje ya Konde Gang anakutaka wa video vixen, utakubali?
Yeah, ndio. Kwa hiyo sichagui kwamba nitafanya sijui na kundi hili au kundi hili au mtu fulani. Hivyo.
Sio kwamba uko chini ya Konde Gang.
Hapana, mimi sipo chini ya Konde Gang. Mimi nipo mimi kama mimi kwa sababu ile ni kazi yangu na mimi nafanya naye kazi, na kwenye kazi tunafanya kazi na tuko serious sana na kazi.
Moja kati ya vitu ambavyo mnasumbuliwa sana inaelezwa ni kutongozwa.
Kutongozwa? Kwa kweli mimi mpaka sasa hivi sijatongozwa.
Sio kweli.
Kweli sijatongozwa mpaka dakika hii.
Sio kweli kwamba watu wanakuogopa.
Au hawanioni jamani, sijatongozwa kwa kweli. Sijatongozwa. Au hamnioni jamani.
Tunafahamu kwamba kwa mwanamke kutongozwa si swala la kuuliza wala kuwa la ajabu, lakini kuna ile imekuwa kama ghasia sasa kwamba anytime ukienda huku huku huku. Kwako wewe ikoje?
Kwangu mimi kwanza sio mtu wa kutoka, sio mtu wa kujichanganya, kingine. Cha pili ndo kama hivyo nakwambia, mimi hawanioni jamani, sijapata hata mmoja.
Kwa mweusi.
Da, hamnioni Tanzania. Wanaume wa kibongo kwa kweli labda hawajanielewa, sijawaona bado wa kunitongoza. Ndio.
Na pengine mipango yako sasa ikoje?
Mipango yangu kwa sasa na plani kwamba nifanye kazi na wasanii wengi kwa sababu ninaamini na ninajiamini nina kitu special sana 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 tofauti. Mikoani kuna watu wana vipaji jamani. Hapana, msiwe mnapita tu mnawachukulia poa. Tuko serious. Kwa hiyo naamini yani kwa sasa msanii yote akihitaji kufanya kazi na mimi anakaribishwa sana, na kazi yake nitahakikisha naifanya vizuri mpaka mwenyewe atasikia raha, mwenyewe atapenda.
Meneja ni wewe mwenyewe.
Aya, najisimamia mwenyewe.
Sawa, kuna wale ambao wanachipukia, kuna wale wa size ya kati, kuna wale ambao tayari wametoboa katika soko la muziki. Wanatamani kujua dau lako, pengine wanalimudu.
Kuhusu dau langu mimi ndio. Yeah, uje tu, lakini uje unajua mimi sio mkazi wa Dar es Salaam.
Uje ujue kuna kunitoa Kahama, kunileta Dar, tufanye kazi. Mbona inawezekana tu. Yeah, kabisa inawezekana. Yeah.
Kuna mtu eti ananiambia kwa mbali kama unafanana na Hamisa Mobetto hivi, ni kweli?
Da, aise huyo mtu hajui kuona. Sasa mimi na Mobetto wapi na wapi rafiki yangu kweli, mimi na Mobetto hata hatuendani. Hata tufanane hatuendani. Sijawahi kuona cha kunifanya mimi nifanane naye.
Sawa, na una mipango ya kuja kuwa msanii wa kuimba?
Hapana. Mimi napenda sana kuigiza. Kuimba kwa kweli sina sauti ya kuimba wala sijui.
Kutokea wadau wa filamu wale.
Yani mimi ukiniambia kamera baba, yani kamera sijui unanielewa. Kamera ukiniwekea kamera hapa yani ni hatari, ndio yani nafanya kazi sana. Kwa hiyo mimi napenda sana kuigiza, yani kuigiza ndo kama hivyo. Vixen kuigiza, ila kuhusu kuimba hapana. Si yani sijui hata kuimba, ni sielewi.
Ni msanii gani wa nje ya Afrika unatamani ama nje ya Tanzania unatamani ufanye naye kazi?
Kwa nje ya Tanzania natamani nifanye kazi na Davido. Insha Allah, Davido ndo namkubali sana.
Na nje ya Afrika?
Nje ya Afrika nikikutaja Drake.
Sio mbaya, kwa nini umefurahi?
Aise namkubali. Yeah, na nawish kufanya naye kazi. Yeah.
Ushaanza harakati, mipango ya kujipenyeza penyeza. Maana kwa Harmonize umetuambia ulipenya penya mpaka ukampata. Na huko je kwa Davido na Drake?
Kwa Davido na Drake insha Allah.
Watanzania na dunia kwa ujumla ambayo inakuangalia muda huu wanatamani kujua Zuu Money ni mtu wa aina gani?
Zuu Money ni mtu fulani hivi ambaye mimi ni mcheshi sana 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 mcheshi, na marafiki zangu wanaelewa. Napenda kucheka sana, napenda jokes hivyo, mpole ila mkorofi. Yeah, kwa hiyo mimi ni mpole sana.
Kuna jamaa ananiangalia anauliza, mwanzo amesema kwamba wakaka wa Tanzania hamuoni kwamba pengine sijui nini na nini atongozwi. Umeolewa? Ndio swali ambalo naulizwa hapo.
Hapana, sijaolewa. Sijaolewa wala sina mtoto ila nina mahusiano. Yep.
Kwa hiyo usumbufu.
Hapana, sihitaji kwa sababu nipo kwenye relationship na mtu tuko serious. Yeah.
Sawa, pengine neno lako sasa kwa Watanzania na dunia kwa ujumla juu ya sekta ambayo umejikita nayo ya kuwa video vixen. Mwingine anaweza kuichukulia poa tu kwamba wanaofanya mambo hayo hawana kazi za maana. Unawaambia kitu gani?
Hapana. Unajua kitu kama vixen, sijui kuimba, sijui kuigiza, waga ni talanta, ni kitu cha mtu yani, ni kitu cha mtu chake peke yake. Kwa akiweza tu kukishughulikia akakinyanyua tayari kinakuwa hata kinamuingizia hela. Mimi nakwambia nimeanza kupenda tu yani mambo, niko shule sekondari, napenda yani mambo ya fashion, ikitokea mahafali nasimama kwenye upande wa fashion, modo ile nini catwalk, yani napenda tu, yani nilikuwa napenda yani automatic. Kwa familia yangu walivyoona huyu mtu, wakajua huyu mtu sihangaike naye, ana kitu chake tayari anakipenda. Unajua sometimes kuna mtu hata hajijui yeye yuko upande gani. Wapo hao watu. Modo, vixen, si kuigiza. Yani sana sana kwenye vixen kuna nini? Kuna kazi sana. Maana msanii anaimba. Video anatamani mtu anatamani aone video aseme video kali itabeba modo sijui nini, sijui nini hivyo. Kama hivyo. Kwa hiyo ni kazi sana kumfanya mtu aangalie aseme da video kali. Modo pia anahusika kwenye hicho kipande, yes.
Sawa. Mathalan ama mfano, Rais Samia saizi amekuita na mmekutana naye mpo uso kwa uso. Anakusikiliza, anakuambia mwanangu, una jambo gani la kuniambia?
Kwa Mama Samia, jambo ambalo naweza nikakutana naye na nikamwambia kwamba vixen na mamodo pia wachukuliwe ni kama kazi, yani ijulikane ni kama kazi, sio mtu ametokea kwenye video ya mtu, mtu tu anatoka from nowhere anatukana. Maana ile ni kazi, mtu pale yupo kazini, unaenda unamtukana, unamtukana nini? Si rahisi anasema kila siku tufanye kazi. Basi ile ndo kazi yangu, kwa nini unanitukana? Yaani tu mtu ajui umetoka wapi, unafikia wapi, umefanyaje, hiyo video mmeifanyaje. Maana video inafanyika kwa siku nzima, sometimes hata wiki, mnashoot kitu kimoja. Kwa hiyo mtu tu anakuja anatukana. Kwa nini unatukana? Kwa hiyo kazi yote iheshimiwe. Maana ile kazi mimi inaniongezea kula, kuvaa, kufanya kila kitu. Kwa hiyo unapokuja unanitukana, unanishusha. Mimi nashindwa kuendelea, ninakuwa na hofu tena. Kwa nini nimefanya hivi ukatukana?
Naogopa sometimes ikitokea tena cha kusimama naogopa hata nikifanya nitatukanwa. Kwa hiyo kazi kama kazi yote ile, kila mtu aheshimu kazi. Yaani mtu aheshimu kazi ya mwenzie. Kwa hiyo Mama Samia afanye kama ni mtu aheshimu kazi ya mwenzie. Yoyote ile kazi yoyote mtu aheshimu. Yeah.
Mfano ile Serious Love mmetumia siku ngapi?
Serious Love tumetumia siku 2. Yeah.
Location hapa hapa Tanzania.
Ndio hapa pala.